Na mimi niseme kama ambavyo nimekuandikia leo asubuhi kwa kanuni ya 51 ambayo sina sababu yoyote ya kuikariri hapa, kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, Bunge ni chombo ambacho duniani kote kina heshima kubwa sana. Bunge ndio chombo ambacho kinatunga sheria. Bunge ndio chombo ambacho kinapitisha bajeti ya serikali. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, duniani kote bunge lina heshima yake. Na Mwenyekiti, kwa mujibu wa kitu ambacho nitaka kusema, heshima ya bunge inaanza kupotea pale mbunge mmoja mmoja anapopotezewa heshima, na baadaye bunge zima kwa umoja wake linakuwa halina heshima tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa trend ambayo tumekuwa tunaiona kwa siku za hivi karibuni, ambayo sasa kwa mujibu wa kanuni hii na maelekezo yako nitatoa ufafanuzi kama utaniruhusu baadaye, kumekuwepo na malalamiko mengi sana ya wabunge kuhusu kunyanyaswa wabunge, kukamatwa hovyo hovyo bila kiti chako na bunge lenyewe kuwa notified. Lakini pia hata kutoka wilayani wabunge wote hapa kwa umoja wetu wamelalamika vitendo wanavyofanyiwa na ma-DC huko wilayani, hata kwenye mabarabara. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi ningeomba kwa ajili ya kulinda hadhi ya bunge na heshima ya bunge, sasa nikuombe uniruhusu niweze kuendelea na jambo hili na niombe kujadili ili wabunge wenzangu tuone kama wataniunga mkono tuliseme kidogo.
You are very specific. Umesema ya jumla tu, lakini nimejaribu kuelewa unakotaka kwenda katika hatua ya pili, labda ndio ungeliweza kufafanua huko. Lakini mimi uamuzi wangu, kwa sababu swala hili lilianza jana na limetolewa mwongozo, mimi nashauri tubaki hapo hapo na uamuzi uliotolewa jana na Mheshimiwa Naibu Spika, maana ni sahihi sana kisheria. Ukiisoma sheria ya haki, madaraka na kinga za Bunge, ile sehemu ya pili, mkipata nafasi someni tu. Sitaki kurudia sababu ya muda umeenda sana. Alilieleza vizuri na huo ndio msimamo wa sheria yetu hiyo. Lakini mimi kwa kutumia busara na hekima tu nilikuwa na shauri swala hili ili tuwe na mahusiano mazuri, maana vyombo viwili hivi, serikali na bunge, si vizuri zikafanya kazi ya kukinzana. Ushauri wangu kwa masuala ambayo yanawahusu wabunge, tofauti na pale ambapo mtu anasema nimefanyiwa hiki, mnapima, je, ni kanuni za bunge, ipelekwe kwenye kanuni za bunge, kanuni zimekiukwa au inakiuka haki za mbunge. Hasa haya kwa sababu tunaongea na tuna kamati mahususi kabisa kwa masuala haya ya haki, kinga na madaraka ya bunge. Mimi niko na shauri Mheshimiwa Heche, ungelimwandikia katibu wa bunge exhaustively ukaeleza haya, ili na yeye sasa na pendekezo lako mahususi kwamba swala hili lililotokea kuhusiana na Mheshimiwa Chenge au Mheshimiwa X, haya yanayofanyika na hayo ambayo yanaweza kufanyika kesho, lifikishe kwenye kamati ya haki, madaraka na kinga ya bunge. Then unakuwa na kitu mahususi ambacho kamati itakuwa seized off na kuweza kulifanyia kazi. Na likishafika katika hatua hiyo, kuna njia mbili. Uongozi wa bunge unaweza na wenyewe kwa busara tu ukasema, hebu tulichukue swala hili na sisi tuone, tuwe na majadiliano na serikali kuhusiana na Masuala kama haya yanapotokea wakati bunge liko in session. Mimi nadhani tukienda hivyo itakuwa ni vizuri tu, maana unaangalia waheshimiwa wabunge, kesho tunamaliza, kesho kutwa tunamaliza bunge hili. Hata mimi ningelipata matatizo kama sio kutaka kupindua nchi au nimeua mtu. Makosa mengine haya waheshimiwa wabunge ni makosa ya kawaida tu na yana dhamana. Unaweza ukasema sisi huyu tunamhitaji tu na polisi huwezi kuwafundisha kazi yao, wanajua sana. Na nyinyi mfahamu, polisi wanajua mahali ambapo kila mmoja wetu anakaa, wanaweza wakakusubiri huko wakaenda. Lakini mimi nasema ndugu zangu waheshimiwa wabunge, naelewa ni swala zito, lakini tuzingatie tu utaratibu ambao nimeutoa kwa kuhusiana na maombi ya Mheshimiwa Heche. Lakini na mimi kwa nafasi yangu nitalifikisha pia kwa Mheshimiwa Spika. Huo ndio mwongozo wangu.